Haya jamboni. Gayo garigo ganaenderera hangu dzana na usiku tha vivi gananikonya. Na kila mut'u ananihumira vimeseji tu, kuna vimeseji tu kala ho kudzazhalwa mwana ko Makadara, haya simanya ana meno, haya mwana iye adzanena akaamba k'ai dawa ya korona, niunwe chai ya rangi. Namala niambe vivi. Siswi hu Akenya na hunathuwa sheria. Na rona na ikabila ii kwa sababu anji mario manaomora uwo ni siswi. Kwa hivyo namala niambe, yuno mwanamuche ariye adzazhala, ariye k'ambola akaonewa, na ano mario manasambaza gano maneno, sielewa kwanza ni kwa sababu yani mpaka dakika hii serikali ama vyombo vya usalama k'amadzangwe kugwira at'u kama dzaa mario manapotosha jamii nzima. Mimi hapa nataka nipazungumze kwa Kiswahili kwamba wale wote ambao wanasambaza hii habari ya kwamba kuna mtoto ambaye amezaliwa huko Coast General na huyo mtoto akaongea kwamba dawa ya korona ni unywe chai ya rangi bila sukari, hao watu wanaosambaza hizo message, wanaopigia watu simu, hao watu saizi wangekuwa ni wao washachukuliwa hatua, na sijui kwa nini mpaka sasa bado hao watu wao hajashikwa. Sisi hatuchezi katika hili taifa. Sisi tuna janga ambalo limetufikia, alafu watu wanalifanyia mzaha kupotosha watu. Hivi nasikia nusu ya wakazi wa pwani washakunywa hiyo chai. Na nyami zichenda, yuno mwana kala adzazhalwa na meno, nukala naifadze? Sama ni kijego. Kawaida nukala tha k'aishi, k'aendzekana tha aishi. Ho kapindi were akakelesirwa ni akunga na akamwagirwa madzi tha akafa. Rero ino andamboladze mut'u atse azhale mwana ana meno, adzamboza ujumbe, na ni munaugwira, kila mut'u anahangaika na masufuria kuno na kuhuma message nyinji nyinji. Namala niambe vivi. Mwana akala adzazhalwa na akanena adzafa, wo uthuwayo wo message ya kwakwe na wo hena kufa. Manake nyosini mundakala k'amuna akili. Mwana arikwambira kala mwana anadima kuzhalwa rero na akanena ni h'ani? Kala si vilalu ninoni mu akilini mwenu. Haya, munamala niambire vivi. Mwana akizhalwa na meno kwehu kuno kala funamwiha ni kijego. Udimadze kuthuwa maneno ga mut'u ariye ni kijego we? Na yuno mwana ariye anadima kuzhalwa rero akanena, nukala adzambola upande wani? Wagaona hi kahi za maisha? Kwa hivyo namala niambe vivi, wale wanaopotosha jamii, tunataka wachunguzwe, manake tuna vyombo vya kiusalama vya kutosha. Meseji hizo zijulikane zimetoka wapi na ziko kona gani na zinaendelea kusambazwa kwa nini. Hawa watu washikwe, wachukuliwe hatua za kinidhamu, kwa sababu hili janga ambalo tuko nalo, wanataka kuleta diversional tactics ambazo watu watakuwa wanaangalia mambo mengine ya kipuuzi na ya kijinga badala ya kukaa na kuangalia zile measures ambazo tayari serikali imeweka in place. Kwa hivyo mimi nataka niwasihi serikali kwanza, tafadhali vyombo vya kiusalama, hawa watu wanaosambaza hizi message ni wa kuchukuliwa hatua mara moja, ili huu upuzi unaoendelea ukaweze kukoma. Manake naona hii jamii, hasa hii yetu hii, inaenda kupotoshwa vibaya sana. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, na hilo lizingatiwe tena kwa haraka, watu wachukuliwe hatua kali sana.